Ilifikia wakati mpaka nilienda kwa mganga.
Si mara ya kwanza kunitoa.
Yes, ukisikia miujiza na matendo makuu ndo haya ambayo yameitokea familia hii. Jambo ni kubwa, jambo ni zito ambalo limefanyika ushuhuda kwenye familia hii, nikimaanisha mume na mke ambao niko nao mahali hapa. Je, unatamani kusikiliza ni kitu gani Mungu ametenda? Natamani utusikilize kwa dakika chache sana, tuelezewe ni kipi ambacho kimefanyika kikawa muujiza kwenye familia hii. Dada, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Janet James na naishi Unga Limited.
Okay. Janet huyu ametendewa jambo lakini pia yuko na mume wake. Bwana, unaitwa nani?
Anaitwa James Samueli.
Amen.
Amen.
Okay, basi kuna mambo ambayo Mungu ametenda na dada huyu takriban miaka 4 amekuwa akipata tatizo la kutokwa na damu. Atatuelezea kwa mapana yake ilikuwaje na mpaka Mungu akamvusha au akamtendea muujiza huu mkubwa. Hebu Janet, tuelezee situation yako ilianzaanzaje, ilikuwaje?
Ilikuwa ni mwaka 2020 mwezi wa 10. Nilipata ofisi ya kupika chakula. Na baada ya kuipata ile ofisi ndo hapo nilipoanza na tatizo hili, kuchoka mwili na usiku mwili wangu kuwaka moto, na ikifika saa 11 ndo napata usingizi, ule muda wa kwenda kuamka kwenda kazini. Na kila nikienda hospitalini wananiambia ni UTI. Nilitumia dawa nyingi sana lakini bado. Nikaenda tena hospitali nyingine nikaambiwa ni fungus. Lakini bado tatizo likawa ninapumzika kwa muda mchache, tatizo linarudi. Mwisho siku hata ndoa yangu nikashindwa kuitumikia. Damu inaweza ikakata kwa muda wiki moja. Pale tu ninapojaribu kukutana na mume wangu kufanya tendo la ndoa, ndio pale damu inaanza kumwagika. Tena itarudi ya kumwagika ya kutosha. Kwa hiyo nikawa najizuia hata kukutana na mume wangu. Tukawa tunaishi ni kama marafiki tu. Kadri siku zinazidi kwenda, ndo mpaka mwaka huu 2024 tatizo hili likawa ni kubwa kuanzia mwezi wa 4 mwaka huu. Ilifikia wakati mpaka nilienda kwa mganga. Mganga akaniambia nimechezewa na mwanamke mwenzangu, ndo sababu ya kuwa hivi, nikapewa dawa. Lakini kila nilipokuwa natumia dawa namwambia mume wangu, mbona imani yangu haiko huku? Na namwangalia Mungu tu ndo anaweza kuniponya, lakini vitu vingine siviamini kabisa. Kwa hiyo nikitumia labda nimeambiwa tumia siku 3, natumia siku moja, siku mbili, natupa zile dawa. Wakati mwingine maamuzi yanajitokeza tu, nateketeza zile dawa. Namwambia Mungu, wewe ndo ninayekuamini, pasipo wewe mimi siwezi kuishi. Kipindi hicho nilikuwa ni sehemu moja inapoitwa Mto Umbu, ndo nilipokuwa naishi na mume wangu. Mateso yaliendelea mpaka kwenye ndoa yangu, mafarakano, chuki, kuchukiana kwenye ndoa, maisha yakawa ni magumu, tukapigwa kiuchumi, watoto, kiujumla familia ilibakia kuwa na huzuni. Na mwisho wa siku nikamwambia mume wangu, siku nitakapohamia Arusha, ambayo ilikuwa ni mwezi wa 6, ndipo maisha yangu yatabadilika, maana anga la Arusha lina nuru. Kule kuna nguvu ya maombi, kuna utumishi wa Mungu kule, lakini huku sijaona. Mume wangu akaniambia sawa. Ndio tukawa tumehamia Arusha mwezi wa 6 huu mwaka huu. Nikasikia kuna kongamano la Duda Safina ambaye ni Kisongo. Niliamka mimi na mtoto wangu wa kwanza tukaenda mpaka Safina kwenye kongamano, na mume wangu nikamwomba nauli akanipa. Nilipofika mahali pale nilikuwa nakohoa sana. Kifua nakohoa, nimetumia dawa, nimetumia sindano za masala, lakini hakuna kitu. Lakini nilienda kwa sababu hiyo. Baada ya kufika pale kurudi, kile kikohozi kikapotea tu ghafla. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Jumanne mtoto wangu akawa amedondoka, ule niloenda naye kwenye kongamano. Nikakuta anajinyonga mwenyewe. Kwanza kumuombea pale, akaanza kuongea huku akiwa hajielewi, ni kama kitu kinaongea ndani yake. Wananiambia wewe ndio sababu ya mambo yote kwa mtoto, haya ndio yanajitokea. Unajifanya unalinda familia yako, sasa ngoja tukuone kuonyesha, na mtoto huyu akirudi shuleni atakufa. Maana mtoto wangu anasoma Oldonyo Lengai. Nikamwambia hata kufa katika jina la Yesu, maana Mungu wangu ninayemtumikia ni Mungu mkubwa kuliko miungu yenu yote. Na baada ya kuapa likanisunya likaondoka. Tangu hapo mtoto wangu hakuanguka tena, alikuja kuanguka kwenye siku ya mtihani, kesho yake mtihani wa form 2. Kwa hiyo kabla ya mtihani alizimia usiku akiwa shuleni. Sasa hivi yuko nyumbani. Lakini kwa matendo makuu Mungu alionisababishia, nimeenda hospitali nyingi sana, nimetumia hela nyingi sana.
Sasa hapo kwenye kuponywa hilo tatizo la kutokwa na damu iliishaishaje au baada ya kuja kwenye kongamano?
Ilikuja ni mwezi uliopita. Nilikuja mahali hapa yale maombi ya kupaka kunawa miguu. Kabla ya hapo nilikuja, lakini kwenye yale maombi ya kunawa miguu pia nilikuja. Kwa hiyo mimi nahesabia ni kama mwezi uliopita.
Uliopita.
Kabla sijaingia pale getini nilishuka kwenye toyo. Naingia tu kwenye ile geti nilimwambia Mungu, hali hii naomba ikakome katika maisha yangu. Nikawa kama yule mwanamke aliyetoka na damu miaka 12, alipokuomba hata aguse vazi lako, damu yake ilikauka. Na ulisema kuna mtu amenigusa kwa mguso tofauti, nami siku ya leo naomba kuniguse. Nikaingia getini, nikachukua vitu vyangu pale, vifaa, chumvi, maji, mafuta. Napoingia kwenye ule mlango tu ndo naingia ukumbini. Damu ilimwagika sana tu. Yaani mpaka nikaona sasa hapa leo mbona natazirika. Lakini nilimwambia shetani, huna nafasi tena. Hivi ni vitisho vyako tu. Hapa ndipo uzima wangu uliko. Nikafanya yale maombi siku ile, mwili wangu ulikuwa ni mwepesi sana hata narudi nyumbani. Japo bado natoka na damu, lakini nilimwambia Mungu nahisi nimepona.
Kaponywa kabisa.
Nikaendelea ikaanza kutoka kidogo kidogo, kidogo kidogo. Nikarudi tena Jumamosi. Niliporudi Jumamosi ndo ile siku sasa niliporudi Jumamosi, niliporudi nyumbani siku ya Jumapili, Jumatatu. Yaani niliona tu kitu inakatika, sielewi iliishaje. Kwa sababu hata mume wangu akiniuliza ile hali imeisha, namwambia tu mume wangu sijajua, sijui imeisha, sijui bado. Kwa hiyo nikawa sina uhakika. Kwa hiyo kama kuanzia mwezi wa 6 nikikwambia nimekutana labda na mume wangu mpaka mwezi huu wa 10. Inawezekana nikasema kwa kipindi hicho chote nilikuwa nateseka labda ni mara mbili, ni mara tatu. Maana pale inapokatika ilikuwa nikikatika nikutana na mume wangu tu inarudi nyingi ya kutosha, ni kama nimeambiwa kabisa nisitumikie ndoa yangu, niishi kama dada na kaka ndani.
Kwa hiyo sasa hivi umepona na ni mzima kabisa.
Sasa kwa kweli sasa hivi ninamshukuru Mungu na nimepona, ni mzima kabisa, uchafu umwagiki, damu imwagiki, japo naendelea kutumia zile dawa, ni kwamba namalizia na imani hakitatokea tena katika jina la Yesu.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Sifa na utukufu ninamrudishia Bwana Yesu kwa kuwa yeye ndo mponyaji wa huko yote.
Amen. Ametendewa mambo makubwa, lakini kuna mume wake ambaye alikuwa anasafiri naye kwenye changamoto hii. Pamoja na yote hayo hakumwacha na wameendelea kuwa pamoja hadi hapa kwenye maombi, wako pamoja. Na wewe ambao unayetutazama unapitia hali fulani na mwenzako anaipitia hiyo hali, usimwache, endelea kuwa naye pamoja mkimwomba Mungu na mtavuka. Brother, hongera sana kwa hili ambalo umedumu nalo, umekuwa na mke wako, haujamwacha, mmekuwa na amani pia. Na hebu tueleze sasa, wewe ulikuwa unajisikiaje ile hali inavyoendelea na maisha yalikuwa yanaendaje?
Kweli nimshukuru tu Mungu, maana nasema ni uvumilivu alinipa yeye. Kwa sababu kikawaida kibinadamu si kitu rahisi.
Ni kweli.
Kweli Mungu alinipa ujasiri, uvumilivu, na mpaka sasa hivi niko na mke wangu na maisha yanaendelea vizuri sasa.
Okay, kuna mtu ambaye anapitia hali kama yenu kiuchumi au eneo lolote lile, ni mume na mke, hebu washauri jambo kuhusiana na kumtegemea Mungu.
Kiukweli tumtegemee Mungu, kwa sababu duniani kuna vingi. Unaweza ukashawishiwa nenda huku nenda huku, maana ukisikiliza maneno ya watu sometime yanakupoteza. Kiukweli Mungu anafanya.
Amen.
Basi.
Ubarikiwe sana. Basi neema ya Mungu ikaendelee kutembea na familia hii, mkaongezeke, mkazidishwe sana na mkafanikiwe kwenye kila jambo lenu. Au na neno moja, karibu.
Ujumbe. Kiukweli kila atakayemwamini Mungu au akamwamini Yesu anaweza kwa kila jambo. Hata ungepitia jambo gani gumu kiasi gani, ukimtumainia Mungu kila kitu kitakuwa sawa.
Amen.
Maana duniani kote tunapita tu.
Yes. Amen. Barikiwe sana.
Amina.
Amen. Mungu nawe akakutendee jambo kubwa wewe ambaye unatutazama muda huu, ishara, maajabu na miujiza vikawe sehemu ya maisha yako na familia yako katika jina la Yesu Kristo.
Bado nitaamini ulichosema nami Yesu, nitaamini.